Uhali gani mtazamaji wa UTV, karibu katika Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein. Na kama ilivyo ada, kama unavyojua wanawake sisi tunapenda burudani, tunapenda sherehe. Basi na mimi leo nilikaribishwa katika moja ya sherehe ambapo niliona si mbaya sana kama nikikushirikisha wewe mtazamaji wangu kile ambacho mimi nilikipata kutoka katika sherehe hiyo, ama elimu ambayo mimi nilipata kutoka katika sherehe hiyo. Lakini kikubwa kitakachoenda kuzungumziwa ni swala zima la kulea mayatima, kulea watoto wetu katika namna njema kabisa. Basi jiunge nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na utapata yale yote ambayo mimi tayari nimeshayapata.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliraise vidole vyake viwili na akasema kwamba mwenye kumshughulikia mtoto yatima pamoja na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho yaumul kiyama watakuwa pamoja kama hivi. Naamini kwamba kila mtu humu ndani anatamani kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, ili aweze kupata tahafifu, ili aweze kupata raha na malipo mema katika siku hiyo nzito ambayo tunaijua wote na tunaisikia jinsi ya uzito wake.
Miaka ya zamani kidogo ilikuwa nafuu. Sasa hivi ukimkela kela na yeye anatoka tu, anakwenda kupumzika huko. Sasa wewe unamchosha saa zote. Kila kitu unaomba, kila kitu unaomba.
Katika shamra shamra hizo mengi yalizungumzwa, lakini yalimlenga mwanamke, malezi ya watoto na huduma na namna ya kuwalea watoto mayatima. Licha ya malezi kuwa na changamoto nyingi, lakini kutenga muda na kujitolea katika malezi ya watoto wetu ndio jambo pekee linaloweza kuokoa kizazi chetu.
Kwa mfano, mimi Mungu amenipa mtoto mmoja kwenye mimba tatu nilizobeba. Ndio mtoto ambaye ninaye mpaka sasa hivi. Lakini alhamdulillah amenipa watoto milioni 1 na moja ambao hata nikipiga kelele saa 10 usiku wataacha wanachofanya, watakuja to my rescue. Sawa. Let's count the blessings Mungu alizotupa. Kwa watu wangapi wako tayari kutupa mioyo yao, hasa watoto. Tusipambane kujenga urafiki na mambo mazuri na watu wazima. Sometimes the destiny zimeshatengenezwa. Jitahidi kila mtoto unayekutana naye msaidie kushape destiny yake. Hata mzazi wake akifa atakumbuka ulichomwambia kuhusu maisha. Jaza yako itabaki over and over. Kwa namna ambayo tunakuja leo kwa ajili ya TAQWA. Sawa. Wanafanya kazi na hawa watoto kwa namna ambayo tunaweza kujitoa, sio tu kwenye auction. Hakuna sadaka kama ya muda. Take your time, nenda kule kwa wale watoto, kawape muda wako. Billahi wa rasuli hawatasahau. Hawajui kupendwa wengine, wengine hawajui kukumbatiwa, wengine hawajui kuambiwa kwa sauti ya matumaini. Nenda kajenge nyoyo za wale watoto, insha Allah utalikuta ulilolipanda siku ya mwisho.
Tuna watoto wanaofika 1117 family. Hizo ni familia ambazo zinalea mayatima hapa Tanzania katika sehemu mbalimbali. Lakini miongoni mwa hizo familia kuna watoto at least ukafanya average, basi kila familia labda ina watoto watatu. Kwa hiyo tukitaka kupata mahesabu ya hakika hakika tunaweza tukasema kwamba tumeshafikia mayatima wasiopungua 3333 huko mbele. Kwa hiyo hawa ni mayatima ambao wote wameshaguswa na support ya kutokana na TAQWA. Mpaka sasa hivi ambao tumeweza kuwasponsor ili tukaweza kuwapa huduma ya angalau ya chakula kila mwezi ni watoto kama 120 hivi. Bado wengi wao wapo wanasubiria huo udhamini. Hakuna complication TAQWA. Huko huko uliko, uwe nchi yoyote, ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa Tanzania, ukiwa mjini, ukiwa shamba, unaweza ku contribute TAQWA kwa njia tofauti tofauti ambazo ni rahisi sana na zinafikika kirahisi sana.
Pamoja na kujitolea muda kwa watoto mayatima, yako mengine mengi unayoweza kuchangia, hasa kwa mayatima wanaolelewa wakiwa majumbani kwa walezi wanaowalea, kama ambavyo mfumo wanaotumia TAQWA unavyofanya kazi, na kuwasihi wale wenye uwezo wa kutoa chochote ili waweze kuwa na miradi endelevu.
Kwenye hili mtu anaweza kadonate labda nyumba yake au kitu chake chochote kile ambacho anafikiria kwamba kinaweza kikaleta income katika taasisi yetu. Sisi tunatoa chakula, programu zetu tunatoa chakula kwa mwezi kwa hao watoto ambao tayari wameshapata wafadhili. Watoto wasiopata ufadhili wanapata huduma kubwa tatu, wanapata chakula, wanapata msaada wa elimu ambao leo hii ndio tumekaa hapa kwa ku raise fund kwa ajili ya hiyo education facilities zao ambazo wanazihitaji. Lakini pia tuna program ya health check up. Watoto wetu wanakuwa wanachekiwa afya zao kila mwaka mara moja at least na madaktari mabingwa wa watoto. Hapa tuna ushirikiano mzuri sana na ndugu zetu madaktari ambao wanajitolea, wanakuja kufanya kazi hii siku maalum ambayo tumeiweka. Siku hii huwa inaitwa Taqwa Day, na tunakuombeni sana tutakapoalika muhudhurie kwa wingi. Siku hiyo ni siku ambayo tunakutana na watoto wetu au ambao tunawapa sponsorship, tunakutana nao, tunakula nao chakula pamoja, wanafanya health check up zao, pia tunawapa uniform katika siku hiyo. Yule ambaye yuko tayari kufanya kazi na Taqwa, sisi tunamkaribisha, mradi tunafanya kazi kwa misingi ile ambayo na utaratibu ambao tumejiwekea. Lakini pia tunaweza ukajiunganisha katika timu yetu ya management. Management team ni timu ambayo iko rafiki sana, hakuna complication. Kuwa mmoja wa management team ni kuwa tayari kuwa na commitment, kwa sababu bila ya kuwa na commitment ya dhati hauwezi kufanya kazi hizi za kujitolea. Tunatamani Taqwa kuwa na vitu vikubwa, miradi mikubwa ambayo itakuwa inajiendesha, ili itakapofikia wakati wa kutafuta labda uniform za watoto isiwe kuja hapa kupigishana mnada, kuombana, kupembejiana, iwe kuna pahala ile fungu linatoka linaenda linashughulikia. Na hii biidhnillah Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia litafanikiwa kwa radhi zake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah.
Moja ya mijadala iliyoibua hisia ni uwezo wa mwanamke kama mlezi wa familia akitegemewa na mume na watoto katika kuimarisha familia, kama ana uwezo wa kuyaona, kuyabeba na kuyakosoa yale yanayosababishwa na yeye mwenyewe bila kutupia lawama kwa wale wanaomzunguka.
Niwape mfano mdogo. Ukiwasha taa, sawa, kama haujanunua luku, taa zitawaka? Ile socket inawaka? Ile socket hata ukibonyeza taa hazitawaka. Nikiwa na maana, kabla haujaangalia mahali popote pengine, kiangalie chombo unachokitaka kifanye kazi, kina kile unachokitafuta. Unapomwangalia mama, mama ambaye ametwikwa familia, mama ambaye ametwikwa jamii, mama ambaye anatakiwa asimame aweke miongozo ili kujisaidia yeye na kusaidia jamii isimame sawa sawa. Sasa huyu mama ndani yake kutupu, huyu mama ndani yake hakuna kitu, sawa. Kwenye mahusiano tunapeana hisia, ndicho kilichoko kwenye mahusiano. Haya mambo mengine ya kununuliana zawadi, sijui vitu gani vitu gani, zile ni za kuongeza, lakini kwenye mahusiano tunachobadilishana ni hisia, sawa. Na ili mahusiano yawe sawasawa, lazima upeleke hisia za sawasawa. Sasa nataka tumwangalie huyu mwanamke ambaye anatakiwa kuwa na mahusiano na mume, watoto, kazini, ndani ya familia. Huyu mwanamke amejaa, huyu mwanamke ameshiba, huyu mwanamke ana hisia sawasawa ambazo familia yake inazihitaji, watoto wake wanazihitaji, mume wake anazihitaji, na kazini zinahitajika.
Katika rasilimali tulizonazo, kubwa kabisa ni muda. Je, tunautumia ipasavyo katika malezi? Lakini pia mioyo yetu ina afya ya kutosha kubeba mambo yanayotuzunguka?
Ni muda gani unautumia kwenye uzazi na malezi? Kama hauna 60% Ya muda wako unautumia kwenye malezi, 40 ukapeleka kwenye mambo mengine. Naomba nikwambie, rudi mbio kwenye msala, mwambie ya Rabbi, naomba nionyeshe jinsi ya kujipanga kwenye malezi ya watoto wangu, kwa sababu wote tunaamini tukifika juu, hata tuuliza tumeacha nini huku juu, hata huku chini, atatuuliza amana ya watoto waliotupa tumeiachaje. Na bahati mbaya kwa Mungu wewe umeingia jehanamu, huku chini watoto wako umewacha jehanamu. Watoto wasio na misingi, kila mmoja atawakimbia, watatubu, watapigwa mpira. Tena ndo vizuri, kwa sababu ulikuwa mhangaikaji, umeacha pesa. Kila mmoja atataka amchukue mtoto wako. Kwa sababu gani? Anajua atatumia zile pesa ulizoacha. Lakini mtoto wako hatajua amani kwenye maisha. Kwa hiyo cha kwanza ninachowaomba, hebu jipange. Usiniandae kufeli bure.
Tunahitaji kufundisha watoto wetu kule wawe strong. Bahati mbaya zipo wakati mwingine, lakini tuwafundishe kuwa strong. Mtoto anapofanya jambo atafanya, lakini anakuwa anajitambua. Cha msingi atambue hisia zake. Na hata sisi wakina mama lazima tutambue hisia zetu. Lakini pia lazima tutambue hisia za watu wengine. Sio wewe unaangalia za kwako tu, unaangalia na za mtu, hisia za mtu mwingine. Lakini pia lazima tuwe na akili ya kufikiria kushinda tu. Tusifikirie kushindwa kwenye kufanya jambo. Hata kwenye maisha unaweza ukafika mahali uka give up, eh? Ukaona maisha yamekuwa magumu, changamoto ni nyingi. Hakuna njia yoyote ya kuepuka matatizo. Matatizo ni kuyakabili na kuyamaliza. Hata vitabu vya dini vinasema mwanamke huwezi kutembea unaburuza miguu. Prrr, prrr, mtu utafikia amevaa kanda mbili anatembea. Lazima utembee umenyanyua kifua, yani unaonyesha una confidence. Hata unapoingia katika ofisi ya mtu, tusio wanyonge, na ndio maana tunanyanyaswa.
Walezi kama wale wasijaribu kuwalea watoto katika udekezaji kupita kiasi. Anapokosea ambaye umekosea, anapofanya sawa ambaye umefanya, leo tunacho, leo hatuna, ili waelewe. Na zaidi wawalenge watoto katika malezi ya tabia na zaidi katika ilmu ya dini. Kwa hiyo wajitahidi kwa hilo, umeona? Kuwa na uwezo kutoa uwezo hivyo ni vitu vingine, lakini muhimu malezi ya tabia na kuwafundisha ilmu ya dini, na wasiwe mbali sana na hao watoto, kwa sababu unajua watoto wenye wazazi wao tofauti na wale wasiokuwa na wazazi wao. Kwa hiyo ule ukaribu unatakiwa uwe mwingi zaidi kuliko watoto wenye wazazi wao.
Msimamo wa mwanamke katika kufanya maamuzi yake unabaki pale pale juu yake na juu ya malezi ya watoto wake, kwa kuwafundisha namna bora ya kuendesha maisha yao hasa katika eneo la kiuchumi.
Katika kila unachokifanya, jifunze kutumia rasilimali ya pili duniani vizuri sana. Nimesema rasilimali ya kwanza ni muda. Rasilimali ya pili ni watu wanaokuzunguka. Kuna watu kwenye seko zetu na uzuri wetu na akili zetu, sisi ndio vivuruge wa kwanza. Ukiwa kwenye group watu watagombana kwa sababu yako. Umetoa maneno hapa, umekwenda umesema hiki, umekwenda umesema hiki. Usipoweza kutengeneza support system inayoweza kukubeba, naomba nikwambie, siku ya kulia utalia peke yako. Ni rahisi kusimama na kujiangalia alafu ukaona umefanikiwa sana, sawa? Lakini siku Mungu akikuletea jaribu, pa mguu umevunjika, alafu uone watu wangapi watakuja kukuangalia hospitali. Pale ndipo utakapogundua we ni mpweke kiasi gani. Sio rahisi kulikubali nikiongea namna hii, lakini naomba na niwaambie, najua kuumwa na kulala kitandani zaidi ya mwezi. Pale ndipo nilipojifunza na kugundua thamani yangu duniani iko wapi.
Kuna mwingine anaweza akapiga kelele saa 10 usiku, ghafla nyumba imejaa na kila mtu yuko tayari kuja kutoa msaada. Kuna mwingine atapiga kelele saa hizo, nyumba itajaa, lakini waliokuja watafuta habari. Jiulize, utakapopiga kelele, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye malezi, maisha ya kawaida, watakaokuja ni watu wa namna gani kwako? Ni support system au ni watu ambao wanakuja kuangalia lipi limeharibika ili waende nje wakaliseme? Au ukishatulia wapate pa kukupigia esi, unaringa, tukuone sasa unafanya nini. Kitu cha tatu nilisema katika kitu cha kwanza ninachokiangalia kwenye kujiheshimu ni jinsi gani unatunza mwili wako, ni jinsi gani unapambana kuweka mwili wako uwe wa afya. Mwili wenye afya sio kwa sababu mimi ni mnene basi nina afya. Mimi wakiniangalia watu wanaofanya nutrition, mimi nina utapiamlo. Mbi. Sawa. Lakini ni jinsi gani nina stamina ndani ya moyo wangu, ni jinsi gani naweza kubeba magumu, ni jinsi gani naweza kuwa na clear head balaa ikipiga, ni jinsi gani ndani ya moyo wangu napata amani na furaha ninapofanikiwa mimi, ni jinsi gani naona raha wenzangu wakifanikiwa. Maana yake maradhi sio malaria peke yake, maradhi ni roho iliyosinyaa. Mwenzako akifanikiwa unaanza kusema da, natamani ingekuwa mimi, au huyu kapendelewa, hastahili. Sawa. Natamani sana ujifunze kusema hapana kwenye mambo yasiyokuwa na msingi. Umeshawahi kwenda kwenye msiba, aliyekufa pia umjui sura? Kwa sababu ni rafiki wa rafiki wa rafiki, na wewe kwa sababu ndani yako moyo wako haujitoshi, hauamini kama wewe you're enough, unakimbizana na vitu ambavyo hata havikuhusu. Kujipendekeza sisi, ufatahani sisi, unafiki sisi. You're not healthy. Naomba nikwambie, ukishajiona wewe ni king'ang'anizi mahali, simama na jiulize, kwani mimi tatizo langu nini? Kwa hiyo jifunze kusema hapana kwenye vitu ambavyo havikujengi hata siku moja.
Lazima uamue. Kama una kitu fulani unataka kukifanya, amua sasa. Kitu cha pili, jicommit. Ikiwa ni commitment kwamba mimi lazima nifanye kitu hiki na ni lazima nikitende, basi tenda. Kama ni kwako, kama ni kwa mtoto wako unataka kumfundisha afike hapo, basi fanya. Lakini cha mwisho lazima ufikirie success. Kwa hiyo lazima uwe na kitu cha kuweza kutoa kwa ajili ya wengine. Watu wengi ambao ni failure, wao huwa wanakaa wanatazama kushindwa kwao, kwamba mimi nimeshindwa kwa sababu mume wangu alinikataza. Mimi nilishindwa kwa sababu sikupata support ya mtu fulani. Mimi nilishindwa. Lakini hata kama ni mume wako alikukataza, si una njia ya kusema naye? Tena hata na mtaji akakupa. Kwani sisi tuliofanya hatuna waume? Si tunao? Na ni kweli kabisa sio kazi rahisi kwa mwanaume kukuruhusu tu. Inabidi utumie njia na mbinu za kumfanya akuelewe ili aweze kukuruhusu kufanya hicho unachokifanya. Na hatusemi utumie nguvu, hapana. Kwa sababu mwisho wa siku kama nyumbani hakuna amani, hakuna kitu chochote mwanamke unachoweza kukifanya. Amani ya kwanza inaanza nyumbani. Ukurugenzi wako unaishia mlangoni. Lakini kitu kingine, wale success huwa wanatazama kushinda kwao na wanatazama mafanikio. Kwa hiyo wao siku zote huwa wanashangilia. Tatizo tunapoamua kuanza biashara huwa tunajipromise vitu vingi sana.
Tunasahau kinachofuata ni challenge na mwisho ni reward. Kwa hiyo lazima ukubali kwanza kwamba unajipromise vitu vingi ukifikiri kwamba biashara itasimama tu, haiwezi kuanguka. Kuna kuanguka na kuna kunyanyuka. Kuna kushindwa kabisa. Kuna kudharauliwa. Watu watakudharau kwamba alianza tena alipewa mtaji na mume wake lakini alianguka. Wewe usiogope kuanguka, unanyanyuka, unasimama upya. Na ukifeli kabisa, jipange upya. Utasimama na utafika mwisho, wale wanaokudharau watakuja kukuheshimu. Miaka ya zamani kidogo ilikuwa nafuu. Sasa hivi ukimkera kera na yeye anatoka tu, anakwenda kupumzika huko. Sasa wewe unamchosha saa zote. Kila kitu unaomba, kila kitu unaomba. Anachoka. Kwa hiyo tuwe na financial freedom, financial health, financial fitness.
Na mtazamaji, ukihudhuria sehemu kama hizi huwezi kutoka patupu. Na hapa mmoja wa washiriki alielezea kile alichovuna kwa ujumla wake.
Hakuna asiyejua kama mayatima wanataka mapenzi, wanataka ukaribu watu wao, na hivi vitu vingine vinakuja baadaye. Na nimefurahia zaidi kuona kuwa TAQWA kuwa wamehisi wale kuna vitu wanavipata tayari ambayo ukaribu watu wao, mapenzi na kukumbatiwa na watu wao, wakahisi kuna vitu watavikosa ambavyo vitakuwa tabu kidogo kwao, navyo ni elimu, chakula na matibabu. Kwa nilivyoona TAQWA imeona jambo hilo la kheri na imeona iongeze nguvu zao kwa hili. Kwa hiyo nimevutiwa kwa hili jambo ni kwa sababu nimeona lipo kwenye mstari. Na ukitizama katika watu wanaotaka kuhurumiwa hasa ni mayatima, na alhamdulillah Qur'ani tayari ishatuambia katika sura nyingi, hadithi mbalimbali zimetueleza, na inshallah Mungu atuwezeshe tuwe katika watu ambao tunafanya mambo katika mstari.
Lakini kabla ya kumaliza kipindi nikawaza, kwa nini wanawake wengi ndio wanaolaumiwa katika kunyanyasa watoto?
Nafikiri hiyo kitu ni mtu mwenyewe binafsi. Ndio pale pale tutaporudi kwenye malezi. Wewe mwenyewe ambao unaenda kulea yule mtoto, ulilelewa vipi huko nyuma? Uliishi na watu wa aina gani? Kwa sababu hiyo inachukua nafasi kubwa sana kwenye malezi. Mtoto leo atakavyoona mzazi wake anaishi, baba na mama wanavyoishi, ni lazima atapita kwenye ile misingi. Misingi ikiwa mizuri na yeye atakuwa ni mzuri. Akiona baba na mama walikuwa wanaishi au mama alikuwa anaishi na mtu hanyanyasi, hafanyi chochote kile, na uhakika naye katika maisha yake atakuwa na uwezo wa kuishi katika ile misingi ambayo ni mizuri. Lakini mtoto anakuwa, kuna mtoto wa shangazi anakaa hapo, wa mjomba, then mama wewe mwenyewe ndio ambao unanyanyasa wale watoto. Sijui unategemea watoto wako wa kuwazaa waondoke na kitu gani pale. Kwa hiyo naweza nikasema inaanzia kwenye malezi na moyo wa mtu amekuwa kwenye mazingira ya aina gani.
Shamra shamra zilimalizika huku mambo yakiwa murua kabisa, bila kusahau matukio muhimu ya kuthamini uwepo wa watu na makampuni yaliyofanikisha hafla hiyo kwa kupewa tuzo.
Kidani tuna appreciate kwa mashirikiano yenu mazuri na ufadhili wenu kwa siku hii ya leo. Mtapata certificate of appreciation.
Na mtazamaji wa Kidani, tumemaliza hivyo siku ya leo, na nafikiri umesikia mambo mengi sana ambao wazungumzaji wamezungumza, lakini vile vile kusisitiza swala zima la sisi kuwalea mayatima, kuwasaidia mayatima kwa kile kidogo tulichonacho. Ni mwisho wa mwaka huu, kwa hiyo unaweza kutoa fungu lako la 10, sadaka na vitu kama hivyo kwa watu kama hawa. Shule zinafunguliwa, wana mahitaji mengi sana, kwa hiyo nikusihi wewe ambaye unaniangalia hivi sasa, tuwasaidie hawa kwa sababu hawakupenda kuwa mayatima. Yawezekana leo ni mwingine, lakini kesho akawa mtoto wako. Niwashukuru pia wale wote waliokamilisha matangazo haya. Mpaka siku nyingine tena, jina langu ni Sauda Hussein.